Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema serikali ya mkoa huo inakwenda kuzungumza na wazazi wapya ili wajue nini maana ya kuwa mzazi, lengo ikiwa ni kupunguza udumavu pamoja na vitendo vya ukatili mkoani humo. Mtaka amebainisha hayo kwenye kikao cha uongozi wa mkoa kilichokuwa na lengo la kujadili mpango madhubuti juu ya udhibiti wa ugonjwa wa malaria na ugawaji wa vyandarua 45,107 kwa wanafunzi wote wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita kwa halmashauri mbili za wilaya ya Ludewa na Njombe ambazo zinaongoza kwa maambukizi ya malaria mkoani humo.
Kwa hiyo tunakuja na hiyo kampeni. Mimba za utotoni kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais pia amezungumza. Huku Njombe watu wanaanza kuzaa watoto wa miaka 14, 15, 16. Drop out mashuleni hatuna kubwa. Sisi kwa maana ya shuleni, elimu ya msingi mimba ni ngapi? Mwaka jana ilikuwa darasa 7 mmoja.
Jana ilikuwa mmoja mwaka jana.
Na sekondari watatu, wanne.
Watatu, wanne.
Lakini changamoto iko wapi? Rasi. Wilaya ya Wanging'ombe watoto 1400 hawakujoin form 2. Tutaangalia maeneo center kubwa, pia tufanye mikutano ya hadhara kama ni maeneo kama Makambako, lakini makundi maalum, makundi ya bodaboda. Hawa ni vijana, kuna ambao wana watoto, anatoka asubuhi anaacha shilingi 2000 nyumbani. Sasa tunataka aache shilingi 2000 ambayo anajua kwamba 2000 hii inaweka chakula ambacho ni balanced, kwamba kuna fungu la mchicha shilingi 100, kuna dagaa za 500, kuna nyanya za shilingi 300. Hiyo hiyo aibalance vizuri pale nyumbani chakula kilike vizuri. Lakini hawa ambao pia ni vijana wa bodaboda ambao mwisho wa siku ndio wanaopata changamoto na mabinti. Ujauzito ni wa kwako, mimi bado sijajiandaa. Mtoto anabaki ametelekezwa. Baba anaogopa, mama anaogopa, mtoto anakuwa kwenye mazingira ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo tunataka tuongee na hawa wazazi wapya ili ajue kwamba namna ya kuwa mzazi ni nini. Lakini pia tutaona makundi mengine, bodaboda, bajaji, watu wa masokoni. Tutafanya kampeni katika makundi tofauti, na tumesema tutaruhusu pia mawazo na makundi mengine, makanisani, misikitini. Tuone namna ya kuwafikia wanafunzi wa msingi na sekondari, lakini na mikutano ya hadhara ambayo itaonyesha viongozi wetu wote. Idadi ya vyandarua ni kubwa, ni elfu hamsini na
156,000.
156,000. Ni hela nyingi sana serikali inatoa. Kwa lazima tuone kabisa kwamba kuna concern, ile impact ije. Lakini kwa mazingira mkoa wa Njombe, azikia tunasema Njombe iko na watu 800,000 tu. Ni eneo dogo sana. Lakini na weather yetu inatufavor. Tukiweka dhamira nzuri na watu wetu wakielimishwa, tunatoka kwenye ile tatizo mapema sana. Sasa kwa ni waombe, kwa sababu Mheshimiwa DC huko hapo utapokea na kule Ludewa atapokea dasi. Mdemo kwenye mwangalie shule yenye wanafunzi wengi. Shule yenye wanafunzi wengi. Mnaenda pale kuzungumza na wanafunzi. Usivitolee tu ofisini.